Fei. Ni aje Fei? Long time nimepotelea wapi? Fei, nakwambianga wewe ni mkamba wetu. Leo nataka kukuokoa. Saa hii nataka uende kwa Shiti saa hii, saa hii, saa hii, sawa?
Kuna nini?
Ah, wewe enda tu. Enda utampata. Hata shika fare, panda nduthi. Kimbia saa hii, enda kwa Shiti saa hii, sawa? Kimbia, kimbia. Alikula pesa yangu akadhani nitamuacha, si ndio? Mbwa, deal na hiyo.
Babe, kwani huyu ni nani?
Huyu ni Jason Derulo.
Mna chatting na Jason hey.
Sasa nimemblue tick.
Ah, na huyu ni nani? Kwani huyu ni guy?
Huyu ni Jay-Z. Huyu ni Jay-Z.
Una chatting na maselebu hivyo?
Huyu ni Jay-Z. Unajua Jay-Z hapendi ya Instagram. Hata kuna siku nilikuwa na doubt, hii ni Swedo ama ni real?
Aha.
Kui video call ndio napata wanakunywa shawarma, wanakula shawarma na kina nani?
Aha.
Augustina.
Unajuana na watu wote?
Huo sasa unasema si ni Cristiano.
Na si una guy, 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 guy. Wa akibebu wewe wallahi we ni celeb wallahi tena. Guy surely.
Na sisi tunapenda hiyo maisha ya usanii. Mimi hata sipendi hiyo maisha ya usanii. Mimi kazi yangu
Unajuana na kina nani wengine? Juu eh.
wanasiasa wote. Sasa kama
Hata Sakaja.
huyu ni Sakaja.
Una chatting na Sakaja?
Huyu ni Sakaja na siku moja nitakupeleka ni kuintroduce waone kama kuna kitu, lakini unajua lazima nikwambie don't send likes zao.
Aha. Unajua kila kitu yao.
Sababu unaweza
Sakaja ni nini hapendi na nini anapenda?
Kama kuna kitu Sakaja hapendi ni maji warm.
Ah. Aha.
Sakaja labda ikuwe maji baridi ama maji moto, lakini maji warm hiyo Sakaja anakufukuza.
Ah. Sawa basi na Prezo. Ede Ruto na Ruto anataka nini?
President William Samoei Ruto.
Aha.
Kama kuna kitu William Samoei Ruto hapendi ni uvae half coat before, uvae half coat na coat, ni kaunda suit.
Aha.
Kuvaa kaunda suit, uvae kaunda suit na uvae koti.
Like babe, unajua hawa watu kabisa kabisa.
Yaani mimi najua vitu hawapendi.
Na Gachagua, na Gachagua.
Nani tena? Gachagua kama kuna kitu hapendi ni mtu anakula.
Unatoa hiyo sauti?
Hiyo Gachagua anakufukuza kwa meza sasa. Kuna siku Gachagua alikosana na Salasya.
Aha.
Salasya alikuwa anakula.
Aha.
Kaambia Salasya ende ukule biscuit nje. Kumbe sisi biscuit anakula.
Aha. Na Kithure Kindiki.
Kithure Kindiki achana naye. Kama kuna kitu Kithure Kindiki anachukia kabisa na roho yake kabisa nikichanuia kuchanua hivi anapenda ile kabisa.
Anapenda ile ina aha.
Sasa huyu ni Tiwa Savage.
Ah.
Jana Tiwa Savage alinipigia, sikushika simu kwa sababu nilikuwa najua anataka kunikosanisha na nani?
Aha. Aha.
Na chali yake. Unajua chali yake?
Aha. Mi siwajui sasa babes, wewe ndo unajua hao watu wote.
Hiyo simu siwezi shika, hata nimemblock.
Aha.
Hiyo simu siwezi shika. Ni Don Jazzy.
Guy. Hey, babe, surely. Mi nataka nikuwe celeb tu kama wewe basi.
Ndakusaidia. So uko campus gani hiyo campus yenu?
Babe, si tulie kwanza, sinataka kwanza niwajue.
Ngoja, what's going on?
Babe.
Tulia babe, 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 nini? Nini inaendelea?
Babe, si uliniambia babe uko single surely.
Babe, babe, usi wewe.
Single. Si ulinipeleka kama kiss juzi.
Babe, si uliniambia uko single surely.
Babe,
Ebu kwanza acha kumuita babe, babe kitu gani?
Babe. Babe, nini inaendelea? Si uliniambia vizuri uko single. Niondokee wewe, hata usiwahi niongelesha.
Ebu babe, hadi sitakuita babe tena. Wewe ni mwanaume useless. Na kulipia nyumba, na kuletea hadi kitanda, na kuleteanga chakula, na kupatianga pesa zangu za help, na hadi nakuletea nguo za bradhangu. Ebu kwanza toa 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 niende nazo.
ni Lucifer.
Lucifer kitu gani? Wewe ndio Lucifer, the breathing Lucifer is you.
Siamini nimefanya kitu kama hii babe.
Uamini aje? Uamini aje na ni wewe?
Siamini kani mimi babe, malume mtu ni mbali babe.
Kama unajua mali nimekutoa ni mbali, mbona unaleta mwanamke kwa nyumba? Na tena si mwanamke, ni mtu mkonda kunishinda.
Kaa tu, kaa tu kwa kitanda tuongee kitu.
Ebu mi hakuna kitu naongea na wewe.
Please babe, please babe, niko na mainizi nimelala chini babe.
Hadi ungekuwa mnionizi ukiomba Mungu akupatie pesa kama wanaume wenzako.
Huyu anaweza kungoja. Basi nilikuwa nataka kuambia kitu moja. Unajua shetani ni mtu mwenye naweza sema ni mkora, ni mtu mbaya sana.
Mhm. Mhm. True.
No wonder alifukuzwa kutoka mbinguni akakuja duniani. Na kuja kwake duniani, unajua ni mkora, ameishi more than 2000 years kulingana na vitabu za dini zinaelezea kabisa. Ni mtu mwenye anaweza kuona kitu ndogo ikianza kuwa ndogo, kabla haijakuwa kubwa ifanye nini? Anaimaliza.
Mhm.
Na ndo afanikishe malengo lazima aingie kupitia kwa binadamu.
Mhm.
No wonder ule jamaa wetu mwenye unamjua eh?
Mhm.
Ako na afya mzuri kabisa, ako fit, mwili yake iko sawa, Anaweza tembea na vest kwa baridi na asishikwe na malaria. Sijawahi kumwona akikohoa ama akiwa na homa, lakini kitu ni hana, shetani ameamua amempiga nao sweep, ni mfuko wake na desert Dubai haziko mbali. Hana chochote kwa maisha. Yeah.
Kwa spoon ngoja. Dimeshida nipigia.
Ha?
Nireceive ama?
Unaongea nini na demu wa wenyewe ndugu yangu?
Eh, si poa.
Ha? Huwezi kuongea na demu wa wenyewe bwana, wachana nayo.
Hello.
So, mazee. Ndio naona anapiga simu tena.
Hey,
Kwani emergency bro?
shika bana. Unajua ndugu anaweza kuwa kwa shida bana, shika bana.
Hapana bro. Unajua mimi sishikangi simu za mademu wa watu bro.
Sasa hiyo shida amekupigia mimi na amekupigia wewe, kwani ni coincidence? Pick shida.
Hapana bwana.
Pick tu.
Sisi tumelelewa ndugu yangu, huwezi kuchukua simu ya demu wa mtu by the way. Unaweza kwangu unatengeneza maneno kumbe ni fitina unaekelea ndugu yangu. Acha nione kama nitachukua simu. Shemko. Vipi?
Usirudie tena kuniita shemeji, hiyo shemeji yenyu ni ujinga sana.
Kwani kuna nini tena?
Nilikuwa na kuheshimu, nikikuja mnaniita bibi yenyu, mnanifurahisha, mnanifurahisha. Kumbe mlikuwa mnajua nini iko nyuma, inaendelea huko nyuma.
Kwani kuna shida tena imetokezea? Mimi unashangaa kwani umekasirika mbona hivyo shemeji?
Acha kujiongelesha vizuri, ni kama wewe ni malaika. Nimekuja kwa nyumba napata Shiti na mwanamke mwingine. Hiyo ni show gani kweli?
Shindo hiyo ni kitu mbaya Shiti amefanya. Umemuona na macho yako?
Nimemwona na miguu.
Kama Shiti amefanya hivyo basi ni mbaya shemeji.
Unaona bado unaendelea, unaona venye unaendelea tu hapo ukinichocha chocha. Nilikuwa na kuheshimu sana, na kwanza hadi saa hii na kublock wewe na hizo tabia zako na mwenzako, na tena mimi hamtawahi niona.
Wallahi amekata na ameniambia anataka kuniblock.
Serious.
Amejam, sijui Shiti amemfanyaje, anasema sijui amepata shida na demu. Ndo nimpigie?
Mpigie, mpigie hapo weke loud voice.
Acha nimpigie.
Watu kwa loud voice anaweza jua.
Lakini unajua hizi tabia za Shiti I hope amewacha by the way. Kwa sababu ilifanyika tena na unajua ghasia imewekwa na nini. Hebu ngoja.
Marabu amewekwa.
Mario.
Kasipul, tulia ni kublock na amani. Nilikuwa kwa process ya kukublock.
Ngoja shemeji, acha kublock. Acha kublock. Unajua kitu yenye imeniumiza sana roho, unasema mpaka mimi unaniblock. Unaniblock kwa nini? Ule mtoto tunamjua saa zingine anakuanga na kichwa mbaya. Kitu nataka ufanye ni hivi, mimi ni mtu mzima. Wacha niongee na yeye, nijue part ya story yake, nini ilifanyika. Labda alichanganyishwa pahali, hatuwezi kujua. So usikasirike shemeji, tafadhali. Na usini mix na Shiti tafadhali.
Lakini tunajua hivyo ni vibaya.
Usikasirike. Hii kitu haitakanga kukasirika jameni. Ule ni mtoto wa kiume, wacha pia ajieleze upande wake, alafu tutatatua hiyo maneno. Sawa?
Ukweli. Lakini pia yeye na mblock. Na mblock ni one block date 28.
Sasa unaona bado unampenda. Sasa unaona kumbe bado unampenda. Wacha hiyo maneno. Wacha nimtafute alafu nikupigie back eh. Usikasirike shemeji, sawa?
Simpendi adini aniombe msamaha.
Bro, wacha nikwambie. Huyu dem amefanya nini Shiti? Ameenda amechukua kitanda ya brother yake, amechukua manguo za zile timba nilikuwa na brother yake ule mwenye ule brother yake ule mwingine mwenye anaitwa sijui Deno.
Acha mchezo.
Mpaka nikapata Shiti amevaa timba. Nikamuuliza Shiti, kwa binadamu unavaaje vitu za mashemeji?
Ah, Deno winning green card.
Shiti sasa ni uchungu kabisa ndugu yangu. Shiti kuna siku hata mimi nilifanya kumuita nje kumtoa. Alikuwa amemjokea akamwambia ni usiku alale kwa nyumba ya mama mkwe. Shiti na toka naenda kuingia kwa bedroom anataka kulala.
Mluya.
Wallahi mama, na mtoto wa Mluya mwenye amelelewa vizuri.
Wacha mchezo bana.
Ya mwisho sasa ya kuuma sana ya uchungu. Wako wamepewa paka servant quarter. Shiti akasema tu servant quarter kitu ninamfurahisha sana ni kwa sababu atatokea na juu kwa ziko na stairs za nyuma.
Jamaa kwa sawa.
Nilisikia kumzaba kofi nikamuuliza wewe ni mtoto mwanaume sio utumie akili.
Ungempiga kofi.
Unaona? Alafu Shiti nadhania ni mtoto aliharibiwa na mama. Kwa sababu huwezi kuwa wewe tu uko comfortable, kazi yako ni kulala, kuamka na kupigia gombe ikikatika. Nilimpata juzi akichana na kana Mohamed. Ati gombe imekata nusu anatafuta ati kuna pesa anapigiwa simu ati ajaziwe gomba na Big G. Mazee iliniuma sana ndugu yangu. Na ndio inafaa ndugu yangu, kitambo ilikuwa watoto wanapelekwa chondoni, wanafundishwa hizi maneno. Shiti ni mtoto ameshaharibika ndugu yangu, Mari huyo.
Ha! Acha nikwambie kitu moja. Vile tunaongea saa hizi niko kwa duka nimeshanunua kamba. Usiporudi kwa hiyo nyumba naenda kujinyonga. If you don't come back to me love, naenda kujinyonga. I'm telling you the truth, nining'inie juu ya nyumba ufurahie. Niko kwa duka. Nipe change yangu, saidie change yangu. Niko kwa duka saidie change yangu.
Ngoja, ngoja.
Niko kwa duka saa hizi na naenda kujinyonga.
Ngoja, ngoja.
Ni how much?
15 bob.
Si 15 bob, ni 40 bob, kama ndio 15 bob, kwani umekata pesa ngapi?
Sasa mtu anajua pia anataka change.
Ngoja nikuulize Shiti, ni ujinga gani nimesikia ukiongea nikikuja hivi?
Imagine huyu msichana ananiacha kwa sababu ya shushu shushu ya watu. Sasa acha nifanye hivi. Wacha niende nijinyonge, nining'inie juu ya nyumba, afurahie, akuja afurahie. Nipe change yangu.
Wacha ujinga, wacha kutubeba wajinga. Unatubeba wajinga nini wewe? Mtu mwenye anataka kujinyonga anaanza kuitisha change.
Anataka change.
Wewe unatubeba wajinga nini? Umekaa hapa chini umeona sisi ni wanaume wazimu unatubeba ujinga. Hiyo change wewe unataka kuona nao mbinguni. Wacha upuzi bwana my friend, akusema unataka kujinyonga. Kama unataka kujinyonga by that hata sio mbali. Hapo mbona unataka anasema anataka kupeleka kwa nyumba ajinyonge. Si jinyonga hapa ndio chuma hapa juu.
Oh, ashiki simu.
Huyu jamaa bwana.
Ashiki simu.
Unajua msichana jamii.
Sasa mimi nashangaa kitu, hii ni ujinga gani by the way?
Ashiki simu, si ndio? Mbona ashiki simu? Si ashiki aone nikijinyonga sasa, si ashiki.
Fanya hivi. Fanya hivi Shiti. Umesema alikuwa ati amekufanyaje?
Ameniacha kwa sababu ya mwanaume mwingine.
Sasa nataka mimi ngoja wacha nifundishe mtu, wacha nimfundishe hivi nini.
Huyu jamaa ako na depression.
Dunia sasa kuna watu wanajinyonga juu ya wanawake. Hivi vitu zinafanyika kwa shago.
Ako na depression.
Watu wanataka wacha ujinga, mimi nataka kunyonga sasa.
Ako na depression. Sana na yeye.
Fanya hivi.
You don't do that.
Fanya hivi. Nipe kamba.
Jamaa ako na depression.
Shika kamba yako, na tunataka kunyonga, sisi ndio tutakunyonga.
Bwana usijinyonge bwana.
Unajua anajifanya mjanja. Nipe maziwa ambao nitajinyonga mande.
Ndio hiyo hapo. Unajua
Unaona mtu akawa anatubeba ujinga my friend.
maziwa ni antidepressant.
Ah, si unaona mtu akawa anatubeba ujinga by the way.
Hii ni mchezo tu watu wanakuwa nayo.
Wacha nikwambie mtu wa kujinyonga asemange anajinyonga.
Kweli.
Anaendanga peke yake, anajifungia pahali, anajinyonga.
Anataka change na ananunua kamba.
Yeye atanajinyonga na wanaume wenzako wananyonga. Ana upuzi nini?